Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari hizo. Sasa kabla tujaenda moja kwa moja kwa kitu ambacho leo nimekuandalia, nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujasubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, lakini kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kubwa sana katika kiwanda cha burudani, lakini kumekuwa na furaha kubwa na huzuni kubwa kwa wakati huo huo. Hii ni kutokana na kwamba wasanii wengi wameendelea kufanya poa sana, wameendelea kuwakilisha vema, lakini wasanii wengine wameendelea kuumia kutokana na maamuzi ambayo walishayafanya awali. Sasa Harmonize ametoa taharuki kubwa sana juu ya kauli yake hii mpya ambayo ameitoa hivi karibuni. Kwanza alipokuwa anafanya sound check kule nchini Kongo, alikohoa mara moja tu, lakini shangwe lililojitokeza pale ni hatari mno. Ni ile kwamba unaweza ukatengeneza identity yako katika mazingira fulani hivi amazing ambayo hata hukuyatarajia kama angekuwa makubwa kiasi hicho. By the way, amekuwa ni kijana msafi kabisa, mwema saizi, ambaye anapendeza sana na anaendelea kuishi maisha yake vile yanavyotakikana. Lakini ukiachilia mbali sakata hilo la Harmonize kufanya vitendo hivyo, ametoa kauli nyingine kubwa kabisa ambayo amesema kwa safari hii kuanzia alivyotoka Kongo, basi wapinzani wake ama watu wanaoungana ili kumshusha wajipange na wajiandae kisaikolojia. Hii inakuja muda mfupi kabisa mara baada ya kudhuka baadhi ya watu ambao wanajikusanya kwenda kurudi kwa Diamond Platnumz kuomba msamaha na stuff kama hizo. Tunaanza na H Baba ambaye tayari alishazungumza mambo mengi, alimsema vibaya Harmonize mara nyingi, huku akimtuhumu pia kumdhulumu pesa zake, lakini pia akisisitiza kwamba Diamond Platnumz ni mtu poa na ni mtu safi mwenye roho yake njema kabisa, hivyo afanye kumchukua ndani. Maneno mengi yalizungumzwa, tulishajadili. Lakini sembuse H Baba ambaye of course alishajaribu kuwa karibu na Harmonize by the way na kupata vitu vingi kutoka kwake, huku akisisitiza na kuthibitisha kwamba huwahi kulipwa chochote. Wakazunguana sana na Mwijaku na mambo mengine kama hayo. Tuachane na hayo, yalimkuta yeye. Lakini kuna huyu Dulla Makabila ambaye pia naye kaotea majukwaa kibao yakiwemo ya EFM pamoja na TVE, lakini pia ikiwemo majukwaa ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Harmonize ambaye alimpa shavu kubwa sana pia Afro East Carnival, kukiwasha na kukinukisha vibaya mno. Ikawa ni sehemu mojawapo ya yeye pia kuperform ama kuonyesha uwezo wake juu ya masuala hayo. Sasa kubwa zaidi ni hili ambalo amekuja kulifanya Dulla Makabila hivi karibuni, kuomba radhi tena kwa Harmonize, kwa Diamond Platnumz na kuomba kurudi. Nilikuletea habari ya Dulla Makabila kuandika waraka mrefu sana kwa Diamond Platnumz akiomba radhi kuungana tena na familia ya Wasafi, huku akisema hayuko tayari kumzungumzia mtu yoyote na wala hakushawishika kwa namna yoyote, na kwa nini ashawishike by the way, ila saizi ameamua kurudi mwenyewe. Na akaweka wimbo tena kabisa, akamtungia wimbo akasema Diamond Platnumz akausikilize ule wimbo ambao ameamua kumtungia ili kumuomba radhi. Sasa siku anatambulisha huo wimbo aliandika waraka mrefu pia ambao naweza kukupitisha kwa haraka hapa, alafu tutakuja kuelewa kwa nini Harmonize amesema watu wajiandae kisaikolojia kwa next move ambayo anaenda kuifanya sasa hivi. Anaweza kusema kuna pigo moja takatifu ambalo waamuzi wake anasema ni waungwana na watu wa kitaa. Anasema kwanza naomba nisitafsiriwe kwamba msamaha niliyomuomba Diamond Platnumz ilikuwa labda ni kiki au kuufanya huu wimbo uende, hapana. Kiukweli niliomba msamaha wa dhati kabisa na nikaona nitumie kipaji changu kutengeneza wimbo wenye kuelezea namna ninavyojisikia baada ya kutofautiana na Diamond na familia yangu nzima ya Wasafi, na kuufanya huu wimbo kuwa kama sehemu ya msamaha. Pia ni katika kutafuta amani ya moyo wangu bila kujali namfurahisha nani au namkwaza nani. Naomba nirudie kipengele cha mwisho. Amesema pia ni katika kutafuta amani ya moyo wangu bila kujali namfurahisha nani au namkwaza nani. Huu wimbo nimeutengeneza ndani ya nusu saa tu baada ya kumuomba msamaha Diamond Platnumz na kuamini unaweza kuchangia kuona ni kwa kiasi gani najutia makosa yangu na napitia kipindi gani, maana kuna wakati nawaza kweli kupumzika kufanya mziki mpaka hili likae sawa kwanza.
Diamond, najua ujumbe huu utakufikia. Naomba unisamehe sana mdogo wako. Nimekubali kutukanwa, kuitwa majina ya kila aina yoyote ile. Ni kwa ajili tu ya kuhitaji kurudisha mahusiano mazuri na wewe. Kiukweli umefanya mengi kwenye maisha yangu na ukanipa dhamana ambayo hata ndugu zangu hawakuwahi kunipa. Big, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe sana kaka, nimekosa, sitorudia tena mdogo wako. Kiukweli naumizwa na hili kaka. Diamond, naomba uende YouTube ukasikilize huu wimbo special kwa familia nzima ya Wasafi, na niwaombe familia ya Wasafi na mlio nje ya familia hii mtumie nafasi zenu na mniombee radhi kwa brother. Akaweka ujumbe huo na akasema naacha mziki ndio jina la wimbo ambao aliandika, lakini pia akawatagu watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja mfululizo kwa sasa, mara baada ya matukio tofauti tofauti kuendelea katika kiwanda na tasnia nzima ya muziki, na tunakumbushwa kwamba Dulla Makabila pia ni moja kati ya watu ambao wamepewa nafasi kubwa sana na Diamond Platnumz na kuaminika katika kufanya ngoma tofauti tofauti, na inasemekana kulikuwa na maandalizi pia ya project ya pamoja ambayo walitaka waitoe yeye pamoja na Dula Makabila. Sasa mara baada ya kutoka Kongo, show aliyoifanya Kongo ni ya mtu na nusu. Of course alichokifanya Harmonize Kongo ni balaa zito. Sasa anasema show ile ile, nguvu ile ile na zaidi itahamia uwanja wa Mkapa, uwanja wa Uhuru tena, ambako atafanya show yake kama ile ile One Man Army. Na anasema wale wanaomchukia, wanaoungana na kupanga kumwangamiza, basi wajiandae kisaikolojia. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alishaweka wazi ratiba yake ambayo itamfanya kuwa busy kabisa mpaka mwishoni mwa mwezi wa 7, ambako atakuwa tayari amekuwa booked katika maeneo tofauti tofauti, huku Diamond Platnumz akiwa busy mpaka mwezi wa 11 akiendeleza na tour ya First of All EP ambayo ameshaiachia na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Kikubwa si kelele hizi za kwenye mitandao ambazo wale watu wanakuwa wamefanyiana na stuff kama hizo. Kikubwa ni kuona mziki wetu unaenda wapi na kwa nini watu wanakuwa wanafanya vitu vya namna hii. Huku wengine wakimsema Dulla Makabila kaona ugumu wa kwenda mwenyewe, kazo ya vitonga, lakini wengine wakisema kuna imani za kishirikina zilizohusishwa, hivyo imemfanya arudi nyuma na kuomba radhi ajue ni sehemu gani amejikwaa. Mziki una mambo mengi sana, ustaa una mambo mengi mno, na ndio maana wakati mwingine wanakuwa katika msongo wa mawazo na wanapelekea kabisa kuwa na depression, kwa sababu wanapitia vitu vingi na ambavyo kulingana na majina walionayo hawawezi kuvisema hadharani. Kwa anaweza kawa anaumia mwenyewe, lakini hawezi akakwambia ama akakueleza moja kwa moja ni kitu gani kinamuumiza na ni kwa nini anaumia kwa wakati huo, kutokana na majina ambayo tayari wao wameshatengeneza, kutokana na majina ambayo tayari wameshajiwekea na umaarufu wao kuwa mkubwa zaidi. Sasa hii ni funzo kwetu sote sisi tulioko duniani kwamba kuna kipindi ambacho tunatakiwa kukubali kujifunza, tunatakiwa kukubali kukosolewa na kuishi ndani ya mawazo yetu hata kama kuna mambo mazito na magumu ambayo tunayapitia. Hii ni Hatua TV with you everywhere.